Kosa lako ni kutaka kuendelea na hii dhambi. Hii ni dhambi ya moyo. Naogopa kukuumiza zaidi. Sihitaji ujue nini kimetokea mpaka mimi nikaamua kufanya vile.
Kabeli, mimi nina mimba na hii mimba ni ya kwako.
Mimba yangu? Na hiyo mimba imeingiaje?
Na kama utakataa ofa yangu, Omaina, nitakubaka.
Kakangu ananihitaji kimapenzi.
Hata mimi pia na wewe tunatakiwa tuingie katika mahusiano ya kimapenzi.
Kaka, hivi unasikia unachokizungumza? Hapana kaka, hii haiwezekani.
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo imenifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe. Dhambi ya moyo inanipoteza, inaharibu jamii na familia.
Huwezi kuniacha peke yangu Beli.
Nisikilize Delila, siwezi kuendelea, nimechoka.
Kwa hiyo kama umechoka, unataka mimi nifanye nini? Hamu zangu hizi nikazimalize na nani? Beli, wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo nahitaji tukaendelee.
Usinipotoshe. Usinipotoshe Delila. Kile nilichokifanya haikuwa kwa hisia, ilikuwa ili tuendelee kuishi. Hiki kilichotokea kwetu sio jambo jipya, ni marudio. Sihitaji kurudia tena. Sawa, usifikiri ni mapenzi. Huu ni mzigo.
Beli, unanipiga kwa kitu ulichokianzisha mwenyewe. Kosa langu ni nini hasa?
Kosa lako ni kutaka kuendelea na hii dhambi. Hii ni dhambi ya moyo. Naogopa kukuumiza zaidi. Sihitaji ujue nini kimetokea mpaka mimi nikaamua kufanya vile.
Beli, kama ulikuwa unanijaribu, basi mimi nimeanza kukupenda kweli. Nakupenda Beli.
Vipi kaka, mbona kama hivyo? Naona umepotea mbali kimawazo. Kuna kitu chochote kinakutatiza?
Dada, ni wifi yako Maina anazingua kinoma. Nimeanza kuhisi kabisa na mwanaume mwingine na anaitwa Berlin. Nimeanza kuona kabisa matumaini yake kwangu yanapotea. Na nampenda dada. Sijui nifanyaje.
Pole sana kakaangu. Usijiumize sana kwa mawazo. Unataka nifanyeje basi?
Naomba uongee naye. Mwambie nampenda sana. Sina mwingine ila ni yeye. Na moyo wangu umejitoa kwake kikamilifu.
Sawa kakaangu, nitamtafuta na nitahakikisha kuwa najua anachohisi moyoni mwake.
Najua kuna vingi sana vinazunguka kwenye akili yako kuhusu mimi. Ila kiukweli Omaina, mimi sio mimi. Kwa sababu ndani ya mimi kuna mimi mwingine usimfahamu. Nakuhitaji Omaina.
Kaka, kwani una nini? Najaribu kuamini hiki ninachokisikia kwa sababu unazungumza kwa mdomo wako mwenyewe. Lakini macho yangu hayataki kuamini kama huyo anayezungumza ni kakaangu. Kwani umekuaje? Mimi ni mdogo wako.
Najua Omaina. Lakini nahisi katika hii dunia kuna vitu vingi sana vimebadilika. Hivi kama leo hii mtu kushiriki tendo la ndoa na mdogo wake limekuwa ni jambo la kawaida, sisi tunasubiri nini? Kiukweli nakuhitaji Omaina.
Kaka, Mungu akusamee.
Nahisi Delila atakuwa amekuchanganya sana. Hujui ulitendalo. Na hilo unalohitaji mimi siwezi kufanya hata siku moja.
Omaina, mimi nadhani hata Delila mwenyewe siku ya kwanza sio kwamba alikuwa amekubali. Isipokuwa hivyo jaribu kwa mara ya kwanza wakanogewa na wakaona hakuwa tena sababu ya kuficha. Hebu nisikilize. Nilikuwa naomba usiku wa leo tulale wote. Na kama utakataa ofa yangu, Omaina nitakubaka.
Utani nini? Hivi Matutu ni kakaangu au unaota?
Au wote. Hicho unachokiona ndio picha halisi. Nataka nyama.
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza.
Delila.
Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo inanifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe. Dhambi ya moyo inanipoteza, inaharibu jamii na familia. Nimekosa ujasiri wa
Ba mdogo. Hivi huoni kama unajidhalilisha kutembea na mabinti wadogo wadogo kiasi hiki? Usi kama mwanao.
Omaina binti yangu, hebu sema kilichokuleta, au mengine niachie mimi.
Sawa, ila jambo moja nikueleze. Kakaangu Matutu nimekuwa simuelewi siku hizi. Anazungumza maneno ambayo hayaeleweki kabisa, na hizi amepatwa na tatizo la akili.
Amepatwa na nini hasa?
Mimi yenyewe sielewi, kwa sababu maneno anayozungumza mimi mwenyewe sielewi kabisa. Hivyo ungepata muda ungeenda ukaonana naye. Ananihangaisha sana, na ndio maana nimeamua kuja. Hivyo nitabaki hapa mpaka utakapoamua kuongea naye.
Sawa, hapa kwangu ni kwako pia, kwa jisikia amani kuwepo nyumbani hapa,
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana,
Sawa ba mdogo, asante sana.
usijali.
na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo inanifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu
Shikamoo kaka. Omaina nimemkuta?
Marahaba. Omaina hayupo, lakini umenikuta mimi kaka yake. Nadhani nikakusaidia pia.
Hapana, ingependeza kama ningemkuta yeye mwenyewe.
Ni sawa, lakini tayari hayupo. Hivyo mimi nadhani ni vyema ningekupa kwanza kinywaji alafu tukashiriki maongezi ya pamoja kama hutojali.
wangu, kwa sababu ya siri niliyoificha. Kama ningesema mapema, huenda ningepona, lakini sasa kila hatua yangu ni doa lisilofutika.
Karibu sana.
Dhambi ya moyo inanipoteza, inaharibu jamii.
Asante kaka.
Yeah, asante kushukuru. Unajua Shenda, muonekano wako unang'aa zaidi ya jua la mchana. Kiukweli nilikuwa natafuta sana hii nafasi ya kuzungumza na wewe. Nakuhitaji Shenda. Nitajiona mwenye bahati sana kama nitapata nafasi kwako.
Matutu, nikuheshimu kama kaka yangu. Hivi nikuombe kitu? Unaweza kunipa muda nikafikiria, nitakupa jibu lako.
Sawa. Mimi nadhani huo muda usichukue muda mrefu pia. Natamani sana kuwa karibu yako.
Sawa. Bye.
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza. Niliweka ukuta kuficha majeraha, lakini macho yangu yanalia kimya. Dhambi ya moyo inanifanya kuwa mfungwa wa nafsi yangu mwenyewe. Dhambi ya moyo inanipoteza, inaharibu jamii na familia.
Delila,
Nimekosa ujasiri,
kwa nini uliondoka bila hata kuniandalia chakula?
ndio maana
Na ulienda?
Nimetoka kumletea mwanamume mwenzio.
Una maana gani kuniambia hivyo Delila? Inamaanisha umefikia hatua ya kunidharau kiasi hicho mpaka unaweza ukanijibu lolote lile linalokuja mdomoni kwako?
Sasa kama nilikuhitaji ukaniambia uwezi, na huu mchezo ulinianzishia mwenyewe, ulitaka nifanye nini? Ulitaka niendelee na nani?
Lakini Delila, hukupaswa ufanye hivyo. Mimi sikutaka upotee mdogo wangu.
Koma, mimi sio mdogo wako Beni, mimi ni mwanamke wako.
Binti yangu Omaina, kwani siku hizi mnaishije na kaka yako pale nyumbani?
Tupo sawa tu, lakini siku mbili hizi simuelewi kabisa kakaangu.
Sawa. Najaribu kuwaza kukusaidia, lakini inaniwea ngumu. Kwa sababu mara ya mwisho nimetoka pale kwenu, kaka yako alinifukuza akidai kuwa mimi ndiye mhusika mkuu wa vifo vya wazazi wenu. Kwa hiyo kuna wakati napata wakati mgumu, nianzie wapi ili kwenda kuongea naye. Kwa hiyo kusema kweli, binti yangu, kukusaidia nahitaji, lakini nakosa pa kuanzia Omaina.
Ba mdogo, jitahidi tafadhali, kwa hali aliyokuwa nayo kakaangu. Naogopa hata kumsogelea.
Kwani shida kubwa ni ipi hasa ambayo inakusibu, ambayo inakufanya wewe unisisitize zaidi kwenda kuongea na kaka yako?
Kakaangu ananihitaji kimapenzi.
Ati?
Laiti ungejua hata mimi nakutaka, nisingekuruhusu ulete mashtaka haya mbele yangu.
Sawa, tajitahidi kukusaidia.
Nitafurahi ukifanya hivyo ba mdogo.
Sijali.
Ndani ya moyo kuna siri nzito, nimebeba msalaba usioonekana, na kila pumzi ninayovuta naona nafsi inaniumiza.
Ehe, Shenda mdogo wangu, niambie ulivyoenda kwa kina Omaina, umerudi na majibu gani?
Kaa Beli, usijali. Omaina anakupenda sana na amesema kwamba yaliyopita alikuwa ni makosa tu. Akili yake sasa ipo kwenye ndoa na wewe. Jitahidi tu tukachumbie mapema.
Oh, Mungu wangu. Shenda mdogo wangu, asante sana. Nitahakikisha nakununulia zawadi nzuri sana na nitahakikisha unafurahi kila siku kwa jinsi ulivyoniunga mkono.
Lakini kabla hujaingia kwenye swala la ndoa, kuna kitu nitaka nikushirikishe. Kuna kitu kinanisumbua sana. Nataka ulijue hili hata kama litakuumiza.
Ehe. Niambie mdogo wangu, ni kitu gani hicho? Si unajua ninavyokupenda na ninakuheshimu sana. Kwa hiyo niambie tu.
Kabeli, mimi nina mimba na hii mimba ni ya kwako.
Mimba yangu? Na hiyo mimba imeingiaje?